Nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi: hatari 8 za kuchumbiana na mwanaume au mwanamke aliyewahi kuolewa au kuoa. Huenda wengine kabisa unakuta wanachumbiana na watu wana watoto. Haya ndo mambo hatari utakayokumbana nayo. Jambo la kwanza, ni rahisi kurudi kwa ex wake. Mwanaume ambaye ana mtoto au mwanamke ambaye ana mtoto, ni rahisi sana mahusiano yale kutoleta matokeo na kuja kuvunjika, kwa sababu ni rahisi sana kurudi kwa yule ambaye walishawahi kufanya naye tendo la ndoa. Nikiwa na maana gani? Kwa sababu kadri ya mtu anavyozidi kuwa mbali ndipo thamani yake inazidi kuongezeka, na kadri ya yeye atakavyokuzoea wewe, baadaye atakuchoka na kukuona kitu cha kawaida. Lakini cha pili, ni rahisi kukuchiti. Ni rahisi sana kuanza kukuchiti. Mpo naye kwenye ndoa au mpo naye kwenye uchumba, lakini utashangaa ni rahisi sana kukuchiti kwa sababu huyo ni mtu ambaye hajazoea chakula cha aina moja. Lakini tatu, ni rahisi kulinganisha na ex wake. Kwa hiyo akigundua udhaifu wa aina yoyote, ataanza kuambia, wewe mbona unazidiwa na huyu? Hata muda mwingine kwa kukutangaza kwa watu wengine, kuweka wazi udhaifu wako. Lakini cha nne, ni rahisi kuchunguza udhaifu wako na kutumia kama fimbo, kwa sababu amesha experience mahusiano ya hapo na ni mtu ambaye amezaa naye. Kwa hiyo asilimia kubwa ataweza kuwa ni mtu ambaye anachunguza pale unapokuwa hauko vizuri, hata muda mwingine kwa kukudhalilisha, kwa kumtaja yule ambaye walikuwa kwenye mahusiano. Lakini cha tano, ni rahisi mtoto yule kuwa chanzo cha ugomvi kati yenu. Ni rahisi sana. Kwa sababu nini? Wengi ataona anamtunza mtoto wa mtu mwingine, namtunza mtoto wa baba mwingine. Kwa hiyo utashangaa unakuwepo utofauti katika utunzaji kati ya watoto wake na yule ambaye umekuja naye. Mwisho wa mwisho kitakuwa ni chanzo cha ugomvi, hata kwenye urithi au kwenye vitu tofauti tofauti. Lakini sita, ni rahisi mtoto kuwa na kivutio cha kuhusiana na yule ambaye alipita. Kwa hiyo mtoto anaweza kutumika kama kiungo cha kumfanya mtu akose uaminifu, kwa sababu atajikuta anaweza kuanza kuhusiana na kule alikopita. Lakini saba, ni rahisi kuvunjika mahusiano yale kisa wivu. Lakini mwisho, ni rahisi uwepo wa Mungu kupotea na vita kuibuka. Kwa mimi nakushauri, ni kaka ni dada, hujaoa au hujaolewa, tafuta watu ambao wako sokoni, ambao bado hawajaoa na familia. Na yule ambaye ameoa ana mtoto au aliwahi kuwa na mtoto, kumbuka kama uliachana na mwenzi au ni mwanandoa na si sababu ya zinaa ukaoa mwingine, jua unazini. Maandiko yameweka wazi. Na wewe kama una mtoto, tafuta mwenye mtoto muoane ili muweze kufanya couple inayoendana. Lakini mwenye mtoto akiona na mtu ambaye si ana mtoto, kuna possibility kubwa vita kuja kutokea. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uendelee kufuatilia mafundisho haya ili Mungu azidi na kukufanikisha kirahisi. We love you. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.